Kuna watu wamekufa vifo ambavyo hata msibani nguvu ya kulia unakosa kabisa. Na leo nipo hapa ili kukupitisha kwenye hayo matukio machache kati ya mengi yaliyowahi kutokea hapa duniani. Mimi naitwa Windful. Mwezi wa sita mwaka 2017, jamaa mmoja aliyejulikana kwa jina la Pedro Luis na Mona Lisa Perez, wawili hao walikuwa na akaunti yao ya YouTube ambayo waliposti sana video za kifamilia na maisha ya kila siku, lakini kila siku namba zilikuwa hazipandi, hawapati wafuasi, hawapati likes, hawapati views. Siku moja Pedro akaja na wazo, kwa nini tusibadilishe video alafu tuanze kuposti video za prank? Hizi ni zile video ambazo zinatishia kitu kama unafanya kweli, lakini kumbe ni maigizo, na mwishoni unamuonesha mtu kuwa ni maigizo na sio kweli. Video hizi zimekuwa chanzo cha vifo vya watu wengi sana. Anyway, turudi kwa wajamaa. Walipobadilisha video zao kuwa video za prank, ghafla namba zikaanza kupanda, wakaanza kupata wafuasi wengi sana, wakaanza kupata views, wakaanza kupata likes. Walipoona wameanza kupata wafuasi wengi na malike ya kutosha, Pedro akapata wazo. Jamaa akajisemea, kwa nini tusifanye extreme prank? Yaani zile pranki za kutisha, yani tuongeze kutisha zaidi na kusisimua zaidi. Na hizi ni kama zile kutishia kujirusha, kutishia kujiua, kutishia kushika umeme, kutishia kuchoma betri ili uone kama itapasuka na kadhalika. Yaani hizi ni zile extreme prank videos. Sasa jamaa akaona wazo zuri la kufanya watu wengi wamtazame na kumfuatilia ni kutumia bastola. Tena bastola halisi, sio bastola toy. Na wazo lake lilikuwa hivi: tutengeneze video kuonesha kwamba je, kitabu kinaweza kuzuia risasi? Kwa hiyo akawaza kabisa kwamba hii ndio caption kubwa ambayo itakuwa hapo juu ya hiyo video na itakuwa hivi, kila mtu atakayeangalia atatamani kuona. Lengo lake lilikuwa ni hili: yeye asimame huku kashika kitabu kifuani, kiwe nchi moja kutoka kifuani, alafu huyu bidada sasa asimame futi moja tu kutoka pale alipo, kisha afyatue bastola kumwelekea ili kuona je, kitabu kinaweza kuzuia bastola. Basi bana, wakajiandaa na kamera zikawa tayari kuroll na marafiki zaidi ya 30 wakafika ili kutazama tukio hilo. Mbaya zaidi, bastola walioichagua, bora wangechagua bastola ya kawaida, walichagua bastola ambayo inajulikana kama Desert Eagle, tai wa jangwani. Kama unafahamu hizi pistol, hili jina litakufanya utambue kwamba nimetaja miongoni mwa handgun powerful sana hapa duniani. Baada ya muda, kamera zinasikika kuclick, zipo tayari zinarekodi, na mlio wa tai wa jangwani unasikika kutoka mkononi mwa binti. Risasi ilienda moja kwa moja ikatoboa kitabu, ikatokea upande wa pili na kumaliza uhai wa Pedro hapo hapo bila jitihada yoyote. Mona Lisa ambaye ndiye mwenzake aliyefyatua risasi akapiga simu polisi na kukiri kwamba nimeua, nimeua na nimeua bila kukusudia. Na ukumbuke tukio zima lilikuwa linaruka live na lipo kwenye video. Polisi wakambeba hivyo hivyo mzima mzima na akaenda kuishia kwenye hukumu ya kifungo cha siku 180 tu akiwa gerezani, na hii ni ili kupunguza hasira za ndugu na kadhalika. So emu imagine mtu anapoteza uhai kisa tu like na views. Ina maana views zimekuwa na thamani kuliko uhai wa mtu. Ifike mahali atapafunguliwe shule ya kuelekeza watu kuwa zile video za wazungu wanakuwa washajipanga na sio kufanya tu, yaani hawafanyi tu, wanakuwa washajipanga na sometimes hawatumii risasi kweli, wanatumia special effect kuonesha kama kweli. Anyway, twende tukio la pili. Mwaka 2004 huko Wales, bwana mdogo mmoja alialika marafiki zake kwa ajili ya pati hapo nyumbani. Wakati pati inaendelea, mvinyo umekolea, huyu kijana akavua suruali yake, akaenda dirishani, akaelekeza tupu zake nje, kisha akaanza kupaza sauti, nani anazitaka hizi nimpatie? Yani zile tupu zake. Marafiki zake waliposhtuka kwamba jamaa anafanya hicho kitendo, wakamwahi haraka ili kumrudisha ndani, maana wapo ghorofa ya tatu juu. Kesho asubuhi mwamba akasimuliwa kwamba bwana, jana ulipolewa ulifanya hivi na vile. Jamaa akaruka futi 200 akasema hata sio mimi na wala siwezi kujaribu kufanya kitu kama hicho. Basi bana, wenzake wakamwambia sawa, sio wewe, tumekusingizia. Jioni yake wakalewa tena. Kijana akarudia tukio lile lile, akashusha suruali, akawahi dirishani na kupiga kelele akiwa mtupu, nani anazitaka hizi nimpatie kabla sijafa? Marafiki zake kushtuka kabla hawajafanya chochote, kabla hawajamuwahi, jamaa akajirusha kutoka juu ya ghorofa ya tatu mpaka chini, na hapo ndipo alipopoteza maisha moja kwa moja. Naona yumkini alipata wa kumpatia tupu zake, akaona amfate kutokea huko kwa dirishani.
Jamaa aliona kushuka na lifti kunaweza kumchelewesha. Tukio la tatu ni tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2024 huko South Carolina. Huyu jamaa mwenye miaka 41 aliyejulikana kwa jina la Allen alikuwa na mapenzi sana na nchi yake. Sasa siku moja akaandaa nguo zake kwa ajili ya kufanya sherehe za kuheshimu taifa lake. Kofia yake kubwa aliyoiita kofia ya mjomba Sam yenye mistari mekundu, bluu na nyeupe kama bendera ya US ikawa ipo tayari kabisa. Akavalia kofia hiyo na kujiunga na wenzake kusherekea sherehe za kitaifa. Wakati anakunywa na kucheza, ghafla akaona fataki ziko mbele yake, na hizi fataki zimepangwa kwenye box, yani ni ile bunda kabisa ambalo liko tayari kwa ajili ya kufyatuliwa angani. Akajiwazia, kwa sababu kofia hii ya Uncle Sam niliyovaa ni kubwa, vipi endapo nikiwasha fataki ili zitokee juu ya kichwa changu, yani ionekane kama kichwa changu ndicho kinatoa fataki. Jamaa bwana kazichukua zile fataki kaziweka kichwani. Mkewe alipoona akajua shangwe zimezidi, akamsogelea na kumnongoneza, baba, kuwa makini tu, sherekea, lakini kikubwa usiwashe. Kumbe wakati anamwambia hivyo, jamaa ameshaziwasha zile fataki na ni utambi tu ndo unamalizikia kuteketea. Bwana bwana bwana, ilionekana tu mlipuko na damu kumwagika chini. Alipasuka kichwa na kufa hapo hapo. Ukisikia mtu anakuambia usinipasue kichwa, basi ndo hivi. Tukio la nne ni Julai 12 mwaka 1997. Kijana aliyefahamika kwa jina la Eric Barsha mwenye miaka 22 alijiandaa kwenda kufanya safari ya kuruka katika vilima, wenyewe wanaita bungee jump. Eric alikuwa na akili sana darasani na alionekana kama genius wa DIY. Tukisema DIY tunamaanisha vile vitu vya kujitengenezea mwenyewe hata ukiwa nyumbani. Sasa Eric akaamua ajitengenezee bungee jump ya kwake mwenyewe. Huu ni ule mchezo ambao unafungwa kamba kisha unaruka kwenye mlima alafu unaanguka moja kwa moja mpaka chini, kisha ile kamba inakuzuia usianguke. Nadhani wengi mmewahi kuona hizo video TikTok za watu wakirushwa kwenye mlima wanasukumwa alafu wamefungwa kamba kwenye viuno. Sasa bana, dogo Eric katafuta mahali pa kucheza kwa sababu alikuwa yuko off, lakini akaona hakuna mahali ambapo anachezesha mchezo huo. Akaona ngoja, kwa sababu mimi ni mwamba wa kujitengenezea, ngoja nijitengenezee mlima alafu ninunue hizi kamba za bungee jump kisha niende nikajirushe peke yangu. Basi bwana, dogo kaenda kwenye barabara ya juu ya treni kwenye ziwa moja huko Virginia ambalo linajulikana kama ziwa Accotink. Urefu wa hapa ni futi 70 sawa na mita 21 na mapointi zake. Eric bana kajifunga kamba vizuri kabisa, ila kosa moja alilolifanya, mahesabu aliyopiga, alisahau kwamba zile kamba za bungee jump ukijirusha zinavutika, kwa hiyo urefu wake unaongezeka. Sasa yeye kwenye kukadiria, kakadiria kipimo kile kile cha kamba kifanane na urefu wa daraja, wakati kamba ingetakiwa iwe fupi ili ikirefuka ikuwezeshe kwenda mpaka chini, lakini usigonge chini, uishie juu. Na hapo ndipo utamu wa huo mchezo unapokuwa. Bwana bwana bwana, alipojirusha tu alishuka futi 70 chini kama jiwe linavyoanguka. Aligonga ardhi kama kifusi, alikufa hapo hapo. Mpita njia mmoja ndiye aliyekuja kumgundua asubuhi, huku mguu mmoja ukiwa bado umefungwa kwenye ile kamba kutokea juu ya daraja. Tukio lingine ni mwaka 98, jamaa mmoja kutoka Ohio akiwa na marafiki zake walianzisha mada moja kuhusu samaki mwenye urefu wa inchi 5. Mmojawapo alisema hivi, huyu samaki amekuwa akila samaki wenzake wote. Sasa jamaa aliposikia akasema, sasa huyu samaki kama alivyokula wenzake, na sisi tunatakiwa tumle hivyo hivyo alivyokuwa mbichi. Wenzake wakamwambia ya, tumpike. Yeye akasema hapana, kwani yeye aliwapika samaki wenzake wakati anawala? Huyu tumle mzima mzima, tummeze kama alivyo. Wenzake wakasema labda wewe ndo ummeze. Jamaa kwa sababu ana rekodi ya kumeza samaki wakiwa wabichi tena wakiwa hai, akaona na huyu itakuwa hivi hivi. Basi bwana, jamaa akamchukua samaki mwenye nchi 5 akamdumbukiza mdomoni ili ammeze, lakini matokeo hayakuwa kama yalivyopangwa. Samaki aligoma kushuka tumboni, alikwama kwenye koo, na kwa kuwa samaki anateleza ikawa ngumu kumvuta ili kumtoa. Wenzake wakahangaika kumsaidia, lakini hakuna namna. Unaambiwa amekwama kwenye koo, jamaa hawezi kuhema tena, ni anatapatapa tu. Wakapiga simu faster, ambulance ije. Ambulance inakuja, inakuta jamaa alishapoteza maisha muda mrefu tu, lakini mkia wa samaki bado unacheza cheza mdomoni mwake. Kisha samaki naye akakata roho baada ya mlaji wake kufariki.
Hivi ni miongoni mwa visa kati ya vile vingi ambavyo vimeshangaza watu na kuwaza, hivi kweli mtu anaweza akalia kwenye msiba wa watu kama hao, ama anaweza akatafakari tu na akaishia kukosa majibu? Hebu niandikie kwenye maoni, ni tukio gani kati ya haya ambalo limekushangaza kidogo na usingeweza kulia kabisa msibani, labda ungeongeza sahani ya msosi. Mimi naitwa Windful.